Wapendwa katika Bwana, tuzungumzia juu ya komunyo pamba au viaticum. Komunyo pamba tumeona kwamba ni chakula cha njiani, ni chakula cha kumwandaa mgonjwa katika safari yake kutoka ulimwengu huu kwenda ulimwengu mwingine. Kumbe ni chakula kinachompa mtu nguvu. Viaticum, via ni njia na tecum maana yake pamoja nawe njiani. Lakini leo kama tulivyosema, tunaongelea juu ya sakramenti ya ndoa na ubikira wa Kikristo. Tunazungumzia juu ya sakramenti ya ndoa na ubikira wa Kikristo. Swali la kujiuliza, hii sakramenti ya ndoa ni kitu gani? Ndoa ni nini? Na ubikira ni nini? Ubikira wa Kikristo ni kitu gani? Ndoa ya Kikristo ni muunganiko kati ya mwanamume na mwanamke katika kutengeneza familia. Hiyo ndio ya Kikristo, mwanamume na mwanamke, si vinginevyo. Inawezekana kuna aina nyingine za ndoa, lakini kwa ndoa ya Kikristo ni muunganiko kati ya mwanamke na mwanamume katika kutengeneza familia. Na ubikira ni maisha ya kujikatalia maisha ya ndoa kwa ajili ya ufalme wa mbinguni. Ni maisha ya kujikatalia maisha ya ndoa na kujiweka wakfu kwa ajili ya ufalme wa mbinguni. Upo uhusiano kati ya ndoa na ubikira. Ndoa ya Kikristo ni mfano wa Kristo na kanisa lake. Maana yake Kristo hii sakramenti ya ndoa ni kitu gani? Ndoa ni nini? Na ubikira ni nini? Ubikira wa Kikristo ni kitu gani? Tunazungumzia juu ya sakramenti ya ndoa na ubikira wa Kikristo. Swali la kujiuliza, hii sakramenti ya ndoa ni kitu gani? Ndoa ni nini? Na ubikira ni nini? Ubikira wa Kikristo ni kitu gani? Ndoa ya Kikristo ni muunganiko kati ya mwanamume na mwanamke katika kutengeneza familia. Hiyo ndio ya Kikristo, mwanamume na mwanamke, si vinginevyo. Inawezekana kuna aina nyingine za ndoa, lakini kwa ndoa ya Kikristo ni muunganiko kati ya mwanamke na mwanamume katika kutengeneza familia. Na ubikira ni maisha ya kujikatalia maisha ya ndoa kwa ajili ya ufalme wa mbinguni. Ni maisha ya kujikatalia maisha ya ndoa na kujiweka wakfu kwa ajili ya ufalme wa mbinguni. Upo uhusiano kati ya ndoa na ubikira. Ndoa ya Kikristo ni mfano wa Kristo na kanisa lake. Maana yake Kristo ameunganika na kanisa, huwezi kumtenga. Kwa hiyo ndoa ni mfano huu wa muunganiko, Kristo na kanisa lake wameunganika. Na ni kutokana na ndoa ambapo mwili wa sakramenti au fumbo la sakramenti hutokea. Ni kwa njia ya ndoa za Kikristo ndipo kanisa linakuwa, kama tunavyosoma katika kitabu cha Mwanzo sura ya 1 aya 28, zaeni mkaongezeke mkaijaze nchi na kuitawala. Kwa hiyo kumbe, kwa njia ya ndoa kanisa linakuwa, kwa sababu watu wanazaliwa, wanaongezeka, na tunapata hiyo nafasi ya kuutawala ulimwengu. Ubikira wa Kikristo ni mtindo wa kuishi unaoonyesha mtazamo wa kiroho na kimaadili kwa wanaume na wanawake. Ubikira ni mfano wa kufuata maisha ya Kristo. Kwa hiyo ubikira ni kumfuata Kristo. Ubikira ni maisha ya pekee yanayotuweka au yanayotuunganisha na Kristo. Kwa upande mwingine, ndoa ni chaguo la kuishi pamoja na mtu mwingine, yaani mwanamume na mwanamke. Kitabu cha Mwanzo sura ya 2 aya 24 na Injili ya Mtakatifu Mathayo sura ya 19 aya 6. Ndoa na ubikira ni miito miwili, lakini yote Inaelekeza katika kutambua maisha ya Kristu. Kama nilivyokuja kusema, maisha ya Kristu na kanisa lake ni ule muunganiko. Kwa hiyo ndoa ni muunganiko sawa na Kristu alivyounganika na kanisa lake, ni muunganiko ambao huwezi kuutenga. Lakini maisha ya ubikira vilevile ni kumfuasa Kristu katika maisha yake aliyoishi. Kristu ameishi maisha ya ubikira, ni Kristu aliyeishi maisha ya utii, ndiye Kristu aliyeishi maisha ya ufukara. Ukisoma Injili utaona kwamba yeye ameishi miaka yote, lakini hatuambiwi kwamba alikuwa na familia, hakuwa na mke na watoto. Lakini vile vile alikuwa mtii, alitii mpaka kufa pale msalabani. Wakati wa mara nyingi tunaimba Kristu alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti na mauti ya msalaba. Kwa hiyo ni Kristu mtii, lakini vilevile ni Kristu fukara. Anasema mwana wa mtu hata hana mahali pa kuwekea kichwa chake. Aliishi maisha ya ufukara. Kwa hiyo kumbe maisha ya ubikira ni kumfuata huyu Kristu aliye bikira, aliye mtii, aliye fukara. Na kwa watawa wanafunga basi nadhiri hizi kwa hizo haya maisha ya Kristu kwa nadhiri. Kuna utakatifu katika maisha ya ndoa na vilevile kuna utakatifu katika maisha ya ubikira. Mtaguso Mkuu wa Pili wa Vatikani unatufundisha kwamba kuna utakatifu katika maisha ya ndoa na katika maisha ya ubikira kama tunavyosoma katika Lumen Gentium namba 42 na Lumen Gentium namba 11. Lumen Gentium maana yake mwanga wa mataifa. Ni hati ya Mtaguso Mkuu wa Pili inayoongelea hayo. Na mara nyingi watu wanapenda kuuliza, hivi maisha ya ndoa na maisha ya ubikira ni ipi bora? Labda maisha ya ubikira ni bora zaidi au maisha ya ndoa ni bora zaidi? Tunasema huu ni wito, hakuna maisha bora zaidi au ya duni zaidi. Inategemea umeitwa wapi. Kama umeitwa katika maisha ya ndoa, basi maisha hayo ni bora sana kuliko maisha mengine yote yale. Na kama umeitwa katika maisha hayo ya ubikira, hayo maisha ya kumtumikia Mungu katika ubikira, hayo yanakuwa kwako wewe ni maisha bora kuliko maisha mengine yoyote yale. Kwa hiyo huu ulinganifu hauna maana, lakini ulinganifu unakuja kwamba wewe umeitwa wapi. Pale ulipoitwa wewe ndipo mahali palipo bora. Mtaguso Mkuu wa Pili wa Vatikani unatufundisha kwamba haya maisha yote ni timilifu. Maisha ya ubikira ni timilifu, lakini vile vile maisha ya ndoa ni timilifu. Kwa hiyo aina zote za maisha hakuna mahali palipopungua. Ni kwamba anayechukua maisha ya ubikira yeye anaunganika moja kwa moja na Kristu, anajitoa moja kwa moja kwa Kristu. Lakini yule aliyechagua maisha ya ndoa, yeye anaunganika kwa Kristu kwa kupitia mwenza wake. Ni jinsi gani watakavyotumikiana, watakavyoweza kumfurahia Kristu katika maisha yao. Basi ndio tunasema kwamba ni kwa njia ya mwenza ndiyo unafikia Kristu. Maandiko matakatifu yanatupa msingi imara wa kuifahamu ndoa na vilevile kufahamu maisha ya ubikira. Tukianzia katika Agano la Kale, ile historia ya uumbaji, tunaona kwamba kuna dhana ya uumbaji katika ndoa. Ndoa ni zawadi ya uumbaji na uzazi ni zawadi kutoka kwa Mungu, ni ishara ya wema wa Mungu. Katika kitabu cha Mwanzo sura ya 2 aya 22, Mungu alimuumba Adamu na Eva. Lakini tukisoma pale vizuri tunaambiwa kwamba Mungu alianza kumuumba Adamu, baadaye akampa Adamu usingizi baada ya kuona kwamba yuko peke yake, hana msaidizi, hana mwenza, akampa usingizi Baadaye akanyofoa nyama kutoka katika ubavu wa Adamu, ndipo akamtengeneza Eva. Baadaye akamletea zawadi hii ya huyu mwanamke. Na hii zawadi ilikuwa ni njema sana, ndipo Adamu akaipokea kwa mshangao na furaha. Nyama katika nyama yangu, mifupa katika mifupa yangu, huyu ataitwa mwanamke. Kwa hiyo kumbe ilikuwa ni zawadi ya pekee. Kwa hiyo ndoa ni zawadi ambayo ina asili kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo kumbe mwanamke ni msaidizi wa mwanamume, yeye ni mshirika, ni msindikizaji. Mwanamke ni msindikizaji na mwenza, yeye ni ndugu wa damu. Ndio maana ni nyama kutoka nyama yangu na mifupa kutoka mifupa yangu. Adamu alisema hivyo. Kwa hiyo mume na mke wana uhusiano wa karibu wa kindugu. Watu wanapooana wanakuwa na uhusiano wa kindugu, manake ni nyama moja, ni mifupa, kwa sababu yote ina asili moja. Katika kitabu cha Nabii Hosea, tukiendelea kutafakari Agano la Kale, tunaona kwamba Nabii Hosea alikuwa nabii wa kwanza ambaye anaonyesha uhusiano kati ya Mungu na wanadamu. Katika kitabu cha Hosea tunaona kwamba kulikuwa na ibada za kipagani ambazo watu walienda kufanya uasherati wakiamini kwamba watapata baraka za uzazi, baraka za uzao. Waliamini kwamba hata wakifanya huo uzinzi watapata baraka hata za mazao huku mashambani yatamea. Kwa hiyo Mungu alimtuma huyu nabii Hosea aende akaoe kahaba ambaye anajihusisha na hizi ibada za kipagani. Akamuoa, akamtoa katika ule ukahaba wake, akamleta nyumbani, akaishi naye. Lakini licha ya upendo mkubwa ambapo Hosea ameishi na huyu mke wake anayeitwa Goma, Goma baadaye aliondoka akarudia ukahaba wake, akarudia uasherati wake, akarudia upagani wake. Lakini Mwenyezi Mungu anamtuma tena Hosea, anamwambia nenda kamchukue huyu mke, mrudishe, kamuoe tena. Na nabii huyu anatii, anaenda anamuoa tena Goma, anamrudisha nyumbani. Lakini kama haitoshi, anaondoka tena, lakini upendo wa Mungu unabakia pale pale, anamwambia kambembeleze tena, umrudishe nyumbani. Ndugu zangu, Hosea anatufundisha kwa maisha yake nini maana ya ndoa na nini ndoa inapaswa kuwa, kwamba hata kukiwa na matatizo mazito, upendo utawale, sio kidogo tu makofi, fukuza, huhitajiki. Kwa hiyo ndoa ina uhusiano mkubwa na teolojia kubwa ambayo imefungwa na Mwenyezi Mungu, kwamba kukiwa na shida, kukiwa na matatizo, hata yawe mazito kiasi gani, basi upendo utawale katika kurekebisha masuala hayo ya ndoa. Tukiendelea katika Agano la Kale, katika kitabu cha Nabii Isaya sura ya 54, Isaya anaongelea mazingira ya kurudi nyumbani kwa Waisraeli ambao walikuwa utumwani huko Babeli. Waisraeli walitenda dhambi, walimuasi Mungu, Mungu akawaadhibu, akawaacha, wakachukuliwa wakaenda utumwani. Lakini sasa Isaya anaongelea sasa kurudi kwao, huruma ya Mwenyezi Mungu imerudi, kwamba huyu mwanamke aliyeachwa, asema Bwana anakuita tena kama mke aliyeachwa na huzuni rohoni, mke aliyolewa ujana na kuachwa, asema Mungu wako, kwa muda mfupi nimekuacha, lakini kwa huruma nyingi nitakurudisha. Katika ghadhabu ya hasira nalikuficha uso wangu kwa kitambo kidogo, lakini kwa upendo usio na mwisho nimeshiba juu yako. Kwa upendo usio na mwisho nimeshiba juu yako, asema Bwana mkombozi wako. Ni kutoka Isaya sura ya 54 aya ya 6 hadi ya 8. Katika Vitabu vya hekima, katika vitabu vya hekima haisemi kuhusu uasi wa mke, bali inaelezea juu ya uzuri wa mke. Haielezei uasi. Tumeona kwamba katika Isaya ilikuwa ni uasi, mwanamke huyu aliyeachwa ameenda utumwani, lakini Mungu anaonyesha upendo wake tena anamrudisha. Lakini katika vitabu vya hekima havionyeshi uasi wa mke, vinaelezea uzuri wa mwanamke. Tunasoma kwamba heri mtu anayepata mwanamke mzuri, mwanamke mzuri. Uzuri unaoongelewa hapa sio uzuri wa sura, kwamba mtu ana sura nzuri au anapaka sijui mkorogo, anapaka ana macho ya golori, anarembua macho, ana sijui yukoje mwembamba. Uzuri unaoongelewa hapa sio wa namna hiyo. Anasema heri mtu mwenye yule mwanamke mzuri. Mwanamke mzuri hapa anayeongelewa ni ishara ya upendo na hekima. Uzuri uko katika hekima. Mke mwenye hekima ndiye hazina tajiri zaidi ya mumewe. Mke huyu mwenye hekima ni msaidizi, ni nguzo ya kutegemea ya mumewe. Tunasoma katika kitabu cha Yoshua bin Sira aya 36, sura ya 36 aya 24 hadi 25. Katika Agano Jipya tunasikia matamko mawili ya Yesu. Tukisoma katika Injili ya Mtakatifu Marko sura ya 10 aya ya 2 hadi ya 12 tunaona kwamba tangu mwanzo Mungu aliumba mwanamume na mwanamke, na hao wawili wanakuwa mwili mmoja, mwanamume na mwanamke, si vinginevyo, wanakuwa mwili mmoja. Kwa hiyo kama hawa wawili ni mwili mmoja, hakuna uwezekano wa talaka. Sisi katika Katoliki hatutamki mambo ya talaka, hakuna talaka, kwa sababu kama ni mwili mmoja unautenganishaje? Katika Mathayo sura ya 19 aya ya 3 hadi ya 12 kuna muktadha wa eskatolojia, maana yake maisha ya ufalme wa mbinguni. Tunasikia habari za matoashi. Kuna toashi wa kufanywa, toashi aliyezaliwa hivyo, lakini kuna yule anayejifanya mwenyewe kwa ajili ya ufalme wa mbinguni. Mtakatifu Paulo katika barua yake kwa Waefeso, yeye anasema mume anapaswa kumpenda mke wake kama Kristo anavyolipenda kanisa lake. Mume ampende Kristo, ampende mke wake kama Kristo anavyolipenda kanisa lake. Kwa hiyo upendo unaunganishwa na hofu ya Mungu. Uwe na hofu kwamba ninampenda huyu mke kwa sababu Mungu amenikabidhi huyu mke. Ni upendo wa heshima, kumpenda mke kwako kama mwili wako mwenyewe. Kwa hiyo ndoa ina dhamana ya uaminifu pasipo kuvunjika, kupenda mwili wako mwenyewe. Maana yake kama hakuna upendo ni kuvunja mwili wako mwenyewe. Katika Wakorinto wa kwanza sura ya 7 aya 28 tunapata dhana kwamba anayeoa basi anafanya vizuri, anayeoa anafanya vizuri, na asiyeoa anafanya vizuri zaidi kwa lengo maalum, anafanya vizuri sana. Lengo la ubikira ni kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Maana yake kuna lengo la eskatolojia, lengo la maisha baada ya maisha haya ya ulimwengu. Ndio hawa ambao wamechagua maisha ya kutooa. Swali ambalo lingine tunaweza kujiuliza ni kwamba je, maisha ya ndoa na ubikira yana utakatifu na ni wito wa Mungu? Na kama ni wito ni kivipi? Na utakatifu tunaupataje sasa? Kanisa katika kuitikia upendo wa utatu bila masharti kwa humfuasa Kristu aliye bikira, maskini na mtiifu. Ni mkataba wa upendo unaoadhimishwa katika kanisa. Na huu ubikira wa kujiweka wakfu au useja ni kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Hivyo katika kanisa kuna aina mbili za miito. Kwa hiyo kuna Wito wa ndoa, lakini vile vile kuna wito wa ubikira. Kuhusu ubikira wa Kikristo, ni vizuri kufafanua kwamba haimaanishi tu au hairejelei tu ubikira wa kimwili au utimilifu wa kimwili. Badala yake, ubikira wa Kikristo humaanisha hali ya kimaadili na kiroho ya mwanamke na mwanamume, na ni katika kujitenga katika tunu za ndoa kwa ajili ya ufalme wa mbinguni. Kujitenga huku na hizi tunu nzuri za ndoa ni kwa ajili hasa ya kushikamana na tunu nyingine bora zaidi, kama tunavyosoma katika Injili ya Mtakatifu Mathayo sura ya 19 aya ya 12. Sasa huu ubora au ipi ni bora zaidi, tunaweza tukarejea nyuma kidogo katika mtaguso ule wa Trento. Mtaguso wa Trento, kanuni ya 10, sehemu ile ya 14 inasema kwamba anayekiri kwamba hali ya ndoa inapaswa kupewa hadhi kubwa kuliko hali ya ubikira au useja, basi mtu huyo na alaaniwe. Manake anathema sit inakataza kwamba wewe mtu asije akafikiri kwamba maisha ya ndoa ni bora zaidi kuliko maisha ya ubikira. Sasa mtu huyo alaaniwe, anathema sit. Na anayekiri kwamba uvumilivu katika ubikira au useja si bora na wa kufurahisha kuliko ndoa, basi naye na alaaniwe, anathema sit, anathema sit. Kwa hiyo basi mtaguso wa Trento uliipa heshima kubwa sana hadhi ya ubikira. Maana yake wanaochagua maisha ya ubikira, maisha ya mapade wasiooa, useja, ilipewa hadhi kubwa sana kuliko maisha ya ndoa. Kwa hiyo ilionekana zamani zile, basi hii ni hadhi kubwa sana. Lakini tunapokuja katika mtaguso mkuu wa pili wa Vatikano, inakuja inafanya tafakari na kutoa mwelekeo sahihi. Inasema maisha yote yawe ya ndoa au maisha ya ubikira, yote ni mazuri. Tunasema bonum. Kwa hiyo ndoa ni nzuri na maisha ya ubikira ni mazuri, bonum. Utofauti wake uko katika utumishi. Mtaguso wa pili wa Vatikano, Facilius indiviso corde. Kwa hiyo anayeingia katika maisha ya ubikira anaingia katika maisha ya kutumikia kwa moyo usiogawanyika. Maana yake anajitoa moja kwa moja kwa Mungu, hakuna kitu kingine kinachompinga hapa katikati. Kwa hiyo ni urahisi katika kutumikia, ni uhuru katika kutumikia, ni uharaka katika kutumikia na upana. Kwa hiyo ni Facilius, Liberius, Expeditius na Latius katika utumishi. Kwa hiyo yeyote anayeingia katika maisha ya ubikira, maisha ya kutooa, ya kujikatalia kuoa, basi huyu anajiweka maisha ya utumishi kwa urahisi, kwa uhuru, kwa uharaka na kwa upana. Kwa hiyo padre hata anaitwa usiku wa manane, kuna mgonjwa ataamka haraka haraka kwa sababu hakuna kitu kinachomzuia. Kesho anahamishwa, anaambiwa tunakupeleka nchi nyingine ukatumikie. Haraka haraka atafungasha virago vyake, anaenda kwa haraka, hakuna kitu kinachomzuia. Kwa hiyo kumbe ni kutumikia kwa urahisi, kwa uhuru, kwa haraka na kwa upana zaidi. Kwa upande wa ndoa, wao ni kutumikiana, kwamba unamtumikia Kristo na kutumikiana wenyewe kwa wenyewe, kuishi pamoja, na utumishi wenu mtafanya kwa uharaka pale mlipo ninyi wenyewe, kwa uhuru pale mlipo ninyi kama wawili, na kwa uharaka ninyi wenyewe kwa wenyewe. Lakini wale wanaojitoa moja kwa moja kwa Mungu basi ni katika mtindo huo. Kwa hiyo utofauti uko katika huo utumishi, kwamba wewe utamtumikia Mungu kwa kupitia mwenzako, lakini huyu aliyeingia katika maisha ya ubikira Yeye atamtumikia Mungu moja kwa moja. Ndugu zangu, huo ndio ubikira wa Kikristo na huo ndio ndoa ya Kikristo. Wito kwa sisi sote ni kwamba tunu za ubikira na tunu za ndoa zote zinajengwa katika upendo. Katika ndoa hizo tunu ya kuishi pamoja na kushirikiana hayo makuu ya Mungu mliopewa, tunu ya kupata watoto na kuwalea, tunu ya kushirikiana, zote hizi zijengwe katika upendo. Kupendana ninyi kwa ninyi zinajengwa katika upendo. Lakini vile vile tunu hizi hizi ambazo zinapatikana katika ndoa ndio tunu wanazoziishi hawa mabikira. Kwa hiyo nao wanatumikia kwa upendo, kwa sababu wameongozwa na Kristu, wameyatoa maisha yao wenyewe kwa ajili ya Kristu. Kwa hiyo haijalishi wewe uko katika hali gani ya ndoa au ya ubikira, lazima maisha yako uyajenge katika huo utumishi, na ubora wa utumishi wako si kwamba tu wewe unaitwa labda wewe ni padre ambaye unaishi maisha ya useja ya ubikira. Hapana, ni katika huo utumishi ndipo thamani ya maisha yako na thamani ya wito wako ndipo ilipo. Basi tunawaalika vijana wengi ambao wanajihisi kwamba wana wito wa ubikira waje katika maisha ya ubikira. Wale ambao wamealikwa katika maisha ya ndoa, basi nao waingie katika maisha hayo ya ndoa na waishi kwa upendo, wakijua kwamba yote hayo yanatujenga katika utakatifu ambao Mwenyezi Mungu ametualika. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Tuendelee kupata mafundisho sahihi ya Kanisa Katoliki katika kipindi chetu cha Ijue Liturujia ya Kanisa Katoliki. Tumalizie kipindi chetu kwa sala. Tunakimbilia ulinzi wako, Mzazi Mtakatifu wa Mungu. Usitunyime tukiomba katika shida zetu, utuopoe siku zote kila tuingiapo hatarini, ewe Bikira mtukufu na mwenye baraka. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Asanteni sana na karibuni kwa kipindi cha wiki ijayo.